Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Leo tarehe 25 mwezi wa 8 2022. Nimefika hapa Grace Product na nilipanga toka jana na niliwasiliana na mheshimiwa hapa kwamba nitafika kumtembelea. Na nimefurahi kwanza kufika hapa, maana nilikuwa nasikia jina tu la Grace Product, Grace Product. Kwa hiyo leo nimekuja kujionea kwa macho mwenyewe na kuangalia shughuli zake anazozifanya na product anayoizalisha. Kwa kweli nimefurahi binafsi, kwanza niseme nimefurahi kufika hapa. Nimetembea maeneo mbalimbali, nimezungushwa, nimejionea mwenyewe jinsi shughuli mbalimbali za uzalishaji zinavyoendelea. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa kwa kweli, ni kuthubutu. Niseme amethubutu, ni mwanamke amethubutu, ni mjasiriamali amethubutu. Kumbe inawezekana, kila jambo ukiamua linawezekana. Nimeangalia kule ndani kuna wafanyakazi wengi ambao wanafanya shughuli mbalimbali pale. Maanake kwanza hiyo mimi nasema ni ajira. Kuna wanawake pale, wanaume, lakini pia wanarika tofauti. Kuna vijana, kuna wazee. Maanake tayari katika ajira ameshaongeza ajira na amepunguza idadi ya watu ambao wako mtaani. Kwa hiyo kwanza niseme hii kwake hongera. Lakini pia nilikuwa nafuatilia product yake, iko quality. Kuna vizibo pale naona vinagongwa muhuri wa manufactured nani product hiyo, lakini expire date. Maana yake sasa ameenda mbali zaidi, sio vitu vya kuzalisha mtaani. Kwa hiyo naamini pia kwa uzalishaji wake wa bidhaa zake, material ambayo anayapata, nimeona kama asali, maana yake na uhakika kule wanaozalisha asali inakuwa na soko. Lakini kuna material mbalimbali ameniambia mawese kwenye shampoo kule, kuna material haya ya wanalima. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa wale wanaoyalima mazao hayo, maana yake tayari yana soko kwa kupitia Grace Product. Kwa kweli binafsi mimi niseme nimpongeze sana kwa uthubutu wake na kitu ambacho anakifanya kwa kweli. Aendelee na iwe mfano kwa wengine ambao watatembea hapa na kujionea Grace Product ilivyo. Binafsi niseme tu product zote nimeziona ziko vizuri, sehemu zote nilizopita, kwa sababu nimeona wanazingatia masuala ya usafi, sehemu yote vijana wako safi na wanachukua tahadhari za usafi, viwanda viko safi, mazingira masafi. Kwa hiyo nimpongeze binafsi, nimpongeze. Yeah. Mimi niseme tu binafsi wapanue wigo. Wapanue wigo. Kumbe hata si Tanzania tunaweza. Na hii bidhaa tu isiyo hapa import, basi wafanye hata kuexport. Naamini kwa sababu material tunayotumia ni bora ya asili. Naamini hata kule wenzetu wa nje wakiyaona ama wakitumia product yetu, sasa tukapata soko, basi baadaye akakuza kiwanda kikawa kikubwa zaidi hapa.
Tunaanza pamoja nawe, tunasafiri pamoja nawe, utakuwa nasi siku zote. Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.